Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu.
Mfalme,
Unastahili Yesu, unastahili jemedari, unastahili,
hakuna Mungu mwingine anayestahili kuabudiwa na wanadamu
unastahili,
bali ni wewe Kristo,
unastahili
Mfalme wa amani.
unastahili
Tunakutukuza,
Ambaye hujawahi kutokea. Wanadamu tunajaribu kukutengenezea miungu yetu, hatujawahi kufikia kwa ulipo.
tunakusifu,
E Baba, acha tukusifu.
tunakusifu.
Unatulaza kila siku kama wafu na unatupa pumzi kila siku asubuhi na unatupa uhai kupitia jina la Yesu Kristo ambaye ni mwamba na mwokozi wetu.
Unastahili kuabudiwa Mungu.
Tunakushukuru Mungu uishie mahali pa kuinuka. Tunasema asante kwa upendo wako, tunasema asante kwa rehema zako, tunasema asante kwa kibali, tunasema asante kwa sababu umetukubali. Ndiyo maana tumesimama kwa ujasiri mbele zako. Tunakabidhi magonjwa mikononi mwako, tunafunga magonjwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunalaani pepo zote za Ibilisi, tunafunga magonjwa kwa jina la Yesu. Magonjwa hayatokani na wewe Mungu, magonjwa yanatokana na Ibilisi. Ibilisi hawezi kusimama na kupambana nawe. Ndiyo maana tunakabidhi magonjwa mikononi mwako. Gusa wagonjwa kwa jina la Yesu, gusa kila mmoja mmoja. Yesu, unajua kila mmoja na shida aliyo nayo, wote tunawaleta mbele zako. Tunaalika mkono wako wa uponyaji kwa ajili ya wagonjwa. Tunafunga nguvu zote za magonjwa kwa ajili ya watumishi wako. Wengine wanatembea wakiwa wagonjwa, wengine wako katika mahospitali, wengine wako katika vyumba vya maombi, na wengine wamelazwa katika nyumba zao binafsi. Wote na wakabidhi mikononi mwako. Naomba Mungu uwaguse, uwaponye, maana utakapowagusa na kuwaponya watasimama siku moja na kusema ya kwamba tumeponywa na Bwana. Hivyo Kristo nakualika, najua mkono wako si mfupi hata ushindwe kugusa. Tawala kwa wagonjwa. Vivyo hivyo kuna wagonjwa wa mioyo. Yesu, wote tunawakabidhi mikononi mwako, tunaomba uwaguse. Yesu, tawala maisha ya watu wako, tawala miili ya watu wako, kwa sababu umesema miili yetu ni hekalu lako wewe Mungu, na Roho wako anakaa ndani yetu. Hivyo Yesu, nakabidhi wagonjwa mikononi mwako, uweze kuwagusa. Siku ya leo iwe siku ya mabadiliko katika maisha yao. Asante Mfalme, kwa sababu utakuwa pamoja nao. Ni muda wa kusikiliza neno lako la uzima. Tunamkabidhi mkufunzi mikononi mwako, tunaomba Mungu umsaidie. Weka kaa la moto midomoni mwake, atakaposimama aseme yatokanayo na wewe Mungu, asiongeze wala kupunguza katika neno lako. Hivyo Mungu, tunaamini ya kwamba utamuongoza, kwa sababu atakaoongeza neno lako watakuwa wamejiongezea hukumu. Nasi tunaamini ya kwamba utamtawala na kumsimamia katika kila hatua. Utukufu na heshima zirudi katika kiti chako cha enzi. Kwa Kristo Yesu tunaomba, amen.